Mambo salama.
Bwana airport bwana, mapema mapema Kaizer Chiefs imekuwaje bwana?
Kwanza kabisa kumbuka sisi ni Wangoni na wengi waliosoma sekondari nadhani wanafahamu, kuangalia kitabu cha kidato cha history cha kidato cha tatu kile kinaelezea Ngoni, kuna topic inaelezea Ngoni migration, uhamiaji wa Wangoni nchini Tanzania. Ile imeelezea kabisa kwamba Wangoni asilia walitoka South Africa wakahamia Tanzania kwa mara ya kwanza 1818 kundi la kwanza likaingia. Kwa hiyo kwa kuwa na mimi ni Mngoni mojawapo, nikaona sina budi lazima tuwapokee ndugu zetu hao Wazulu hawa au Wangoni hawa wanakuja kuleta burudani ndani ya hapa Dar es Salaam, ndani ya Tanzania, kumfunga Simba, timu ambayo binafsi huwa siipendi hata kuisikia. Kwa hiyo nitafurahi sana endapo watakuja hapa watapata ushindi.
Chuma tatu.
Kwa hiyo tukasema lazima tuje hapa tuwapokee ndugu zetu.
Lakini kule walipigwa chuma 4, lakini kwa hapa wanasema wanapindua meza kibabe. Yaani kwa nyinyi ambao sasa ndugu zenu Kaizer Chiefs, hili mnalizungumziaje wanaposema kwao wanapindua meza?
Kwani mimi naamini kwanza Simba hawana beki wa kumkaba Samir Nurkovic, kwa sababu yule ni mtu ambaye angalia alikuwa anawapiga kanzu mabeki wenyewe wa Simba, anawapiga vyenga vya kutosha hadi assist anakuja kutoa Shabalala. Ina maana ni kitu ambacho tayari Simba walikuwa washaelemewa. Kwa hiyo kwa kifupi tu kwamba mimi naamini kabisa kwamba Simba uwezo wa kupindua meza hapa, uwezo huo hawana, labda wa maneno mdomoni hapo sawa, lakini kiuhalisia hawana kikosi cha kuweza kumfunga goli 5 au goli 6 au Kaizer Chiefs.
Bwana Haji Manara jana alizungumza akasema Kaizer Chiefs na wewe wao kama watakubali kusaidiwa au kusapotiwa na Yanga watakuwa hawana tuseme kama hawajitafakari vizuri yani. Kwa sababu Yanga walishapigwa na Simba 4. Kwa hiyo wanapata wapi nguvu ya kukubali kusaidiwa na Yanga au kusapotiwa na Yanga? Ili nyinyi wana Yanga mna ndugu zenu mnaosema mnawasaidia, hii imekaaje?
Mimi Manara siwezi kumzungumzia sana kwa sababu kama mtu anafikia hadi kipindi anatukana waandishi wa habari, kama anaweza kutukana hadi waandishi wa habari, mimi naamini ni mtu ambaye hajitambui. Kwa hiyo yule anazungumza tu kwa sababu yule anaishi hapa mjini kwa ajili ya kuzungumza na anaishi pale Simba kwa ajili ya kuzungumza. Kwa hiyo mimi siwezi kumshangaa, lakini uhalisia kila mwana Simba ambaye anaujua mpira anajua kabisa kwamba Simba hana uwezo wa kushinda goli 5. Ijapo hapa wamesema mechi nyingi ana historia kufanya vizuri, lakini sio kwa kushinda goli 5. Simba akipata goli 2 basi ujue wale jamaa anapata goli 6 au 7.
Hiyo meza walishawahi kupindua huko miaka ya nyuma, nadhani hiyo umeisikia. Hii haikutishi?
Ile waliopindua kipindi cha nyuma kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa na uwezo. Sasa hivi pale Simba hana wachezaji wa uwezo wenye uwezo wa kupindua meza kama hivyo. Yaani kwa kifupi mimi naona kwa mtazamo wangu hawana uwezo wa kupindua hiyo meza yani.
Hebu waambie sasa kuelekea kwenye huo mchezo wa Jumamosi. Labda una neno gani la kuambia mashabiki pamoja na Simba kwa ujumla?
Mimi niwaambie tu ndugu zangu mashabiki wa Kaizer Chiefs, labda tujitokeze tu pale watakaopata nafasi wakasupport timu yao, na mashabiki wa Simba watakaopata nafasi waingie uwanjani wakasupport timu yao. Tanzania ni nchi ya amani, tushangilie kwa kupendana, tushangilie bila vurugu yoyote. Atakayeshinda ameshinda, atakayefungwa au amefungwa kihalali. Kwa hiyo tusifanye fujo, tukashangilie kwa amani kabisa. Hilo tu ndo la msingi ambalo inabidi nilitaka niwaase tu mashabiki wa Tanzania, ambapo na wengine ambao sio wa Tanzania. Lakini tu nikumbushie hapo hapo, mimi nadai pesa yangu TFF kiasi cha shilingi 400,000 ambayo ilitokana na kuahirishwa kwa ile mechi. Ile pesa mpaka sasa hivi sijalipwa, sijaingiziwa. Kwa hiyo niseme tu kwamba bado nawakumbusha tu wale ambao wenye wajibu wa kunilipa pesa yangu wanilipe, vinginevyo mimi nitaenda FIFA kule na haribu kila kitu. Kwa sababu ili swali likienda FIFA unajua mambo yanakuja kuwa mengine kabisa. Sasa msije baadaye watu wakanilaumu nikienda FIFA kule, mimi nikienda kuharibu kule, unajua hili jambo niko serious. Watu wasije wakazani labda mimi naigiza au natania, niko serious. Wasiponilipa pesa yangu kiasi cha shilingi 400,000 ambayo asali ilitumika, mchangano wake nadhani niliueleza, viingilio na zile nauli ambazo zilitumika.
Kula nini, malazi.
Naona bwana. Kwa hiyo ile gharama nadhani niliweka ule mchanganuo mzuri na nikasema nilipe kwa utaratibu gani. Kuna video iko pale na nikatoa nikaposti pale kwenye page yangu ya Instagram ya Daudi Yanga kwamba nilipe kwa mfumo gani, na nikaweka mchanganuo, ushahidi wa tiketi ninao, ushahidi wa risiti zile za safari zile ninazo. Kwa hiyo tuseme tu kwamba mimi nitaenda kweli FIFA. Bora unajua mwenzio akimwaga mboga wewe butua bakuli lenyewe la wali kabisa. Kwa sababu mimi naona kwamba unajua wametutia hasara. Hilo niko serious kabisa. Nilikuwa nawakumbusha tu wanilipe pesa zangu. Hata kama TFF wanashindwa, Kama atatokea mtu ambaye anaweza kuokoa jahazi kuisaidia TFF ya Wallace Karia, aokoe jahazi hilo ili tusiye tukaharibu. Mimi nitaharibu kweli. Yaani safari wataniua, pesa yangu lazima nilipe.
Okay, shukrani sana.
Sawa.
Brother, mambo vipi?
Bana fresh baba.
Bwana Manara amezungumza kwamba mlikuja kwa support Plateau hapa mkarudi mkadhalilika. Walikuja hapa Platinum mkadhalilika. Walikuja Al Ahly hapa mkadhalilika, na kesho anazungumza hiyo kesho kutwa Jumamosi kwamba huenda mkadhalilika pia, kwa sababu imekuwa kama utaratibu wenu wa kusupport timu ambazo zinacheza na Simba. Wewe kama shabiki wa Yanga ambaye unadai kwamba Kaizer Chiefs ni ndugu zako, unazungumziaje?
Kuzungumza mtu akatazwi kwa sababu yeye ndo kazungumza, sio? Na yeye ndo kazungumza kama alivyozungumza kabla hajaenda Sauzi. Kwa alizungumza kabla ya kwenda Sauzi kwamba watakwenda watashinda. Anaona kwa mazoezi alikuwa anaongea, anatuma viclip, anasema kwa jinsi wanavyofanya mazoezi haya wachezaji sio wameamka wamekula hiki sio na nini, kuna kitu kitatokea, lakini mwisho wa siku wamekula bomba 4, sio? Wamekula bombadia 4. Kwa hiyo na leo tena jana ile kaja akazungumza. Unajua bwana, siku zote maji na maziwa huwa vinakaa vitu pembeni kabisa. Nafikiri nyinyi wenyewe mmeona mpaka siku ile Shabalala mwenyewe anaona isiwe tabu, anaona atoe assist. Yaani kuna ile kitu mtu na wewe mwenyewe unaona defender hii hapa, inabidi wewe mwenyewe ukimbilie tu yani kwenye defender kwa sababu ya nini? Yale mateso unayoyapata mara mateke mara nini. Kwa hiyo unaona Shabalala akaona isiwe tabu. Bwana sadaka hiyo akatia pale. Pup. Jamaa Nurkovic yule jamaa. Na yule jamaa mimi nataka nimpokee kwa mahaba hapa. Unaona afu hao ni ndugu zetu kabisa yani. Kaizer Chiefs tunafanana nao kila kitu.
Tunafanana nao hawa.
Alafu sasa ni marafiki.
Tunafanana nao kila kitu yani.
Umeona bwana? Sisi ni marafiki na ni familia moja. Kaizer Chiefs ni timu nzuri na ni jezi iko vizuri manake. Kwa hiyo mimi nachoomba yeye mwache ongea anavyoongea, anavyojua, lakini maji na mafuta havikai sehemu moja. Yule bwana kushika ligi yao nafasi ya 10 mpaka sasa hivi huwezi kufananisha na mtu anayeongoza ligi ya Tanzania. Swali moja tu nataka nikuulize. Mchambuzi Edo Kumwembe aliulizwa Sauzi, aliwauliza wale jamaa kwamba sasa hivi kwa Tanzania habari kubwa ni nani? Ni nani? Miquissone. Wale mabwana jibu walowajibu waliwaambia kwamba sisi mipira yani level ya huyo Miquissone sisi huko tushafanyaje? Tushatoka huko. Yani huko sisi tushatoka. Sasa hivi sisi tunaangalia mpira 1 2 3 imo. 1 2 3 imo. Ndio huko washatoka. Kwa hiyo sasa sisi huku kwa hii ligi yetu hii mimi nachojua Simba kapona sana. Allahu ya Ram, kapona sana Simba. Yaani kapona na dua na paka wamechanganya, wamekula na kwenye pilau wamechanganya na vichwa vya nyau, kuku nini wamechanganya. Na Manara si analala kambini sasa hivi, maana sasa hivi naye analala kambini. Sasa sijui anafanya nini kambini. Najua yule kwa sababu ndio hivyo mambo mengine analala kambini, sio hatujui, si ndio? Kitu gani kilichompeka mpaka analala kambini?
Mkuu wa Chuo Kishiriki cha Elimu Dar es Salaam DUCE anatangaza nafasi za masomo ya umahiri na stashahada ya uzamili kwa mwaka wa masomo 2021-2022 katika kozi zifuatazo: Master of Arts in Public Administration Evening Program, Master of Arts with Education katika mikondo ya Linguistics, Fasihi ya Kiswahili, Isimu ya Kiswahili, History, Literature na Geography. Master of Science with Education katika mikondo ya Biology, Chemistry na Mathematics. Master of Science in Environmental Biology. Master of Education in Educational Leadership and Policy Studies. Master of Education in Curriculum Studies, Postgraduate Diploma in Education inayofundishwa jioni na kupitia njia ya mtandao, yaani online. Kozi hii inalenga kuwawezesha waombaji wenye digrii ya kwanza ambao hawakuwahi kusoma kozi za ualimu kuwa na sifa za kuajiriwa kama walimu. Chuo kina mazingira bora ya kujifunzia, huduma bora za malazi na waadhiri waliobobea. Bobea katika fani yako kupitia DUCE. Wote mnakaribishwa.
Sport Extra, gazeti lako bora la michezo Tanzania, lililojaa habari za kina, makala za kutosha na takwimu mbalimbali, lipo mtaani sasa. Ndani ya Sport Extra kuna habari zote za kibongo kuhusu ligi kuu bara, ligi kuu daraja la kwanza, ligi daraja la pili, ligi kuu wanawake, soka la ufukweni, kikapu, ngumi na zingine nyingi. Na pia tumejikita nje ya Tanzania kwa makala na habari exclusive. Sport Extra linaingia mtaani kwa wiki mara tatu kwa siku za Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumapili. Pata nakala yako kwa shilingi 500 tu. Usipange kukosa hata mara moja. Sport Extra ni uhondo tu.